That I carry.
Kubadilisha ule upako niliobeba.
Okay. Wait. US dollars, rands, Tanzanian shillings.
Dola ya Kimarekani, randi na shilingi za Kitanzania.
Prophet, okay, let me ask you.
Bwana nikuulize.
What anointing or grace did I give you?
Nimekupa neema gani ama upako gani wa kinabii?
Prophetic. Are you the first one to receive the prophetic?
Wewe ndo wa kwanza kupokea unabii.
Huh?
Ha?
So now you have received a general term.
Kwa sasa umepokea prophetic, umepokea upako ama neema chochote ule wa kinabii.
Prophetic grace or anointing or whatever. The prophetic, senior. But now this prophetic, do you want to prophesy?
Kwa hii ya kinabii, je, unataka kutabiri?
Do you want it to assist you to, because the prophetic is the one that carries prosperity. Do you want to prosper?
Kwa sababu ya kinabii ndio inabeba mafanikio. Unataka kufanikiwa?
Do you want to cover people with it?
Unataka kuwafunika watu na hiyo?
Si nimeeleweka?
Sana.
Nani amenielewa?
Sana.
Kidogo. So the anointing is a general term.
Yes. Kwa upako ni neno la kiujumla.
All of you right now, you have received the same thing.
Wote hapa sahihi mmepokea kitu kile kile.
But how you are going to live
Lakini utaishije na hiyo neema?
with that grace, you are shaping the grace.
Unaishape hiyo neema.
If you start living like a king, it becomes a kingship grace.
Ukianza kuishi kama mfalme, inakuwa neema ya kifalme.
If you start moving with it in business, it becomes a prophetic grace for business.
Ukianza kutembea nayo katika biashara, inakuwa ni neema ya kinabii kwa ajili ya biashara.
If you use it with ministry,
Ukiitumia na huduma.
nani amenielewa kidogo?
Oh yes papa.
Nani amenipata? So you can use this same grace for farming.
Yes papa. Kwa unaweza kuitumia neema hii kwa ajili ya kilimo.
So before I teach you maintaining grace, I will ask you a question.
Kwa kabla sijakufundisha namna kutunza neema, nitakuuliza swali.
The grace you have received, how do you want it to manifest in your life?
Neema uliyopokea unataka idhihirike vipi maishani mwako?
Muulize jirani yako.
Ask your neighbor.
Quickly, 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 quickly. Turn to your neighbor, say neighbor. Naomba umuulize mtu.
Geukia jirani yako mwambie jirani,
Okay, umepokea neema.
you have received grace.
Tuite neema. Neema hiyo so ndo nini sasa?
Now what?
Pata jibu please. Be quick. Make sure unamuuliza mtu. Unaenda kuifanyia nini? You have received grace. What are you going to do with the grace?
Umepokea neema, unaenda kufanya nini na hiyo neema?
Are you getting me?
Je, unanielewa?
You see, I have sons that are not called for ministry, but they received mantles yesterday.
Mimi na watoto ambao hawajaitwa kwa ajili ya huduma, lakini wamepokea vazi jana.
I have daughters that will never have a church in their life, but they received the mantle.
Ninao binti ambao hawatakuwa na kanisa maishani mwao, lakini walipokea vazi.
So now if you receive the mantle and you say, me, I'm going to do ministry with it.
Kwa mpokea vazi, ukasema mimi naenda kufanya nayo huduma.
It's just like money.
Ni kama tu fedha.
God blesses us with money.
Mungu anatubariki kwa fedha,
But the use of money, it determines with you.
lakini matumizi ya pesa yanategemeana na wewe.
So if you go and use your money for anything that does not glorify God,
Ukitumia pesa yako kwa chochote ambacho hakimtukuzi Mungu, pesa yako itaisha.
your money will end. You will use it. You see, that is why you don't understand.
Utaitumia, unaona?
The grace that I've given you, you can actually become the most corrupt person.
Neema niliyokupa, unaweza kuwa mtu ambaye ameharibika kuliko wote.
Ndio inaweza kukuharibu zaidi.
It can destroy you even more.
Because what anointing does, if you are a bad person, you become badder.
Lakini kwa sababu upako unachokifanya, kama ni mtu mbaya ndio unakuwa mbaya kweli.
The anointing amplifies characters.
Upako unakuza tabia.
Kama ulikuwa una tabia za kiuni, unakuwa muuni zaidi when you are anointed.
If you had a hooligan character, you become even more hooligan.
It amplifies you.
Inakuamplify wewe.
Inakuamsha, inakuinua, inaongeza hisia zako, inaongeza tabia zako, inaongeza umakini wako.
It raises you. It adds your emotions. It adds your character. It adds your sensitivity.
Yaani kama ulikuwa hauna uhakika kama ule dada unamtaka, ndio utamtaka kabisa. See, now you are anointed. Look at your neighbor, say neighbor.
Neighbor,
Sijui kama unanielewa.
I don't know if you understand me.
So the anointing has an ability
Kwa upako una uwezo,
to, are you hearing me?
unanisikia?
King Saul was anointed to be king.
Mfalme Sauli alipakwa mafuta kwa mfalme,
It amplified his character of disobedience.
ikaongeza tabia yake ya kutokutii.
He was already disobedient.
Alikuwa tayari sio mtii.
So kama eti amekuwa, Sio mtii wakati amepokea amekuwa mfalme. No, he was like that.
Alikuwa hivyo.
So the anointing amplified him.
Kwa upako ukamwongeza zaidi.
Now that he's king, pride elevated.
Sasa ni amekuwa mfalme. Kiburi kikaongezeka.
Lucifer was the only anointed cherub.
Lucifer alikuwa ni kerubi pekee aliyepakwa mafuta.
Usishangae kwa nini katika malaika wote shetani ndo amekuwa Lucifer.
Don't wonder among all angels shetani amekuwa Lucifer.
Because among all of them he was the only one that was anointed.
Kwa sababu kati yao wote yeye pekee ndiye alikuwa mpakwa mafuta.
So the anointing amplified his pride.
Kwa upako ukaongeza kiburi chake.
Naomba niende nyumbani. Kule nyuma wanipendi tena. But it's fine. I will still give you grace. Okay. When you receive grace or anointing, what happens?
Ukipokea neema ama upako, nini kinatokea?
Maisha yanaanza kusonga, si ndio?
Life begin to move.
Eh? Si ndio?
Oh yes, yes.
Mambo yanaenda kuongezeka. But have you noticed even battles increase?
Things are going to add up. Yes, Papa, very true.
Sasa kama hivyo vitu unaviona kwa macho au unajua kwamba what about things within you?
Vipi kuhusu vitu ndani yako?
Remember that even if vitu vya nje, battles are coming from outside.
These are out. Vita vinatokea nje.
Akati wewe when you are being anointed, nilikuwa anoint church, battles are happening at work, at home, mahali ambapo you are not even anointed.
Ulivyokuwa unapakwa mafuta, I anointed you in church. Vita vinatokea kazini, nyumbani. Places where you are not anointed.
Now what about the anointing iliyo kuingia ndani yako? What is it going to do within you?
Inaenda kufanya nini huo upako ambao umeingia ndani yako?
If now even people ambao you have not met for 10 years, they are now bringing a battle over your life after being anointed, what about the battles of within?
Kama hata watu ambao hujakutana nao miaka 10 wanaanza kuleta vita juu ya maisha yako baada ya kupakwa mafuta. Vipi kuhusu vita za ndani?
So kama ulikuwa una tamaa, unakuwa na tamaa zaidi.
So if you had lust, you become even more.
So now
Kwa sasa
you love God.
unampenda Mungu
You are the hooligan of the church.
afu ndo muhuni wa kanisa.
That is what the anointing does.
Ndicho upako unachokifanya.
It amplifies everything.
Inakuza kila kitu.
You love God. You want God. You want God.
Unampenda Mungu, unamtaka Mungu.
You can go open a church tomorrow after anointing.
Unaweza kwenda kufungua kanisa kesho baada ya upako.
And within that same church, you wonder the way you are funny,
Na kwenye hilo hilo kanisa unashangaa ulivyo ajabu ajabu. Teachers Papa.
the way you have become.
Vile ambavyo umekuwa
Back then you used to hide your sins.
zamani huko ulikuwa unajificha, unaficha dhambi zako.
Now you can't.
Sasa hivi huwezi tena.
You can't control yourself.
Hauwezi kujicontrol tena.
Just like the way you cannot control power.
Kama vile tu ambavyo huwezi kucontrol nguvu.
When you see, when you move, when you are entering in a place and people have demons, you can sense it and the demons can manifest.
Ukiingia mahali na watu wana mapepo, unaweza kusense na mapepo yanaweza kudhihirika.
The same way, when you enter a place where there are hooligans like you, they get easily attracted.
Hivyo hivyo ukiingia mahali ambapo kuna wahuni kama wewe, wanavutiwa kwa namna rahisi.
Suddenly, the men want you.
Ghafla wanaume wanakutaka wote.
All of them. No one was seeing you yesterday.
Hakuna aliyekuwa anakuona jana.
Now you are anointed.
Sasa hivi umepakwa mafuta, umetoka tu kwenye maombi, unatoka mlangoni, kila mtu anakuangalia.
You just came from prayer. You came out of the door. Everyone is looking at you like you have become more beautiful.
Kama umekuwa mzuri sana, inakuza yote mema na mabaya.
It amplifies both the good and the bad. Lucifer loves God so much.
Lucifer anampenda Mungu sana, akawa anataka kuwa kama yeye.
He wanted to be like him. How many people want to be like me?
Wangapi wanataka kuwa kama mimi?
Is it bad?
Je, ni mbaya?
Exactly. Why do you blame the devil?
Kwa nini unamlaumu shetani?
He just wanted to be like the Most High.
Alitaka tu kuwa kama yeye aliye juu.
Just like the way you want to be like God. Me, I want to be like Jesus.
Mimi nataka kuwa kama Yesu.
He actually said, I shall do greater things.
Alisema nitafanya mambo makuu zaidi.
So my desire is to match the characters of Christ.
Kwa shauku yangu ni kuendana na tabia za Yesu.
So Lucifer had a good intention.
Kwa Lucifer alikuwa ana kusudi zuri, lakini ndani ya ile kusudi zuri kiburi kikaongezeka.
But within that good intention, pride also added up. That is why David is so anointed, but yet he's killing a man to sleep with his wife.
Ndio maana Daudi amepakwa mafuta sana, lakini anamuua mtu ili alale na mke wake.
Peter, after living with Jesus for 3 years,
Petro baada ya kuishi na Yesu miaka 3
you are still cutting people's ears.
bado unakata masikio ya watu.
Muni wewe.
Hooligan.
Wewe sasa hivi usingeweza kufanya alichofanya Peter.
You could not do what Peter.
After living with Jesus for 3 years,
Baada ya kuishi na Yesu miaka 3,
Peter akachukua upanga, akachana watu masikio.
he took a sword.
Jesus akaliokota sikio akabandika tena. Sikio likajiunga. Na Peter, Mungu Yesu akamwambia, ukiua kwa upanga na watu wauawa kwa nini?
Kopa.
Character had never left.
Tabia haijai kuondokaga.
It was amplified. Now he's doing it in front of God.
Anafanya mbele ya Mungu sasa.
Look at your neighbor. Say, neighbor.
Mwangalie jirani yako, mwambie jirani,
Sijui kama unaelewa. We are left with 7 minutes.
tumebaki na dakika 7.
Nani ananielewa? Nani ananielewa? The dangers of I was telling my son yesterday, the danger of a service like yesterday's service.
Nilikuwa namwambia mtoto wangu jana kwamba hatari ya ibada kama ya jana,
Services like yesterday's service, they create monsters.
ibada kama za ibada za jana zinatengeneza majitu.
And I told him 10 people, only 10 people will remain with the grace.
Nikamwambia ni watu 10 tu watabaki na neema.
Many of them, the grace will be stolen by the devil.
Wengi ile neema itaibiwa na shetani.
And they will become corrupt. People become funny.
Watu watakuwa ajabu ajabu.
Because the problem of grace and anointing,
Maana tatizo ya neema na upako,
where you are not seen, now you'll be seen.
ambapo huonekaniki utaonekana.
Sasa hivi sasa unaonekana.
Now you are seen now.
So now you are being noticed by everything good and bad.
Kwa sasa watu wanakutambua na kila kitu kizuri na kibaya.
It exposes you.
Inakufunua, inakupa nuru.
It gives you the light. Now you are standing out.
Sasa hivi unasimama katika wengi, unaonekana.
Katika wengi wewe unaonekana wa tofauti.
Amongst many you are seen that you're different.
So the devil will come and God will come.
Kwa shetani atakuja na Mungu atakuja.
The people that are highly anointed, they are the people that are most corrupt. The people that are highly anointed and they are people with the most funny characters.
What?
Why? Because number one, they don't know the balance between the good and the bad within.
Kwa nini? Kwa nini hawajui namna ya kubalance vizuri na vilivyo vibaya tokea ndani?
Our men of God, when they pray for us, they say, receive grace, receive prosperity, receive favor, receive blessing. But they are not telling us that, sir, as you are doing this,
Watu wa Mungu wanapotuambia pokea neema, pokea mafanikio, lakini watuambie unavyofanya hivi, pepo la tamaa litakuja pia.
the demon of lust will also come. The demon of hatred will also come.
Pepo la chuki litakuja pia.
The demon of bitterness and loneliness will also come.
Pepo la uchungu na upweke litakuja pia.
All kinds of spirits.
Aina zote za roho.
The anointing is oil.
Upako ni mafuta.
Do I have a bottle of oil?
Yes, Baba.
Pour some oil in my hand. More oil. You see this oil?
Unaona haya mafuta?
This oil.
Haya mafuta.
This is the anointing.
Huo ni upako.
This is what?
Anointing.
This is what?
Anointing.
Now when I move this anointing like this,
Nikitembeza huu upako namna hii,
it has attracted everything.
imekamata kila kitu.
Kuna uchafu mkononi mwangu.
There is dirtiness in my hand.
That is how the anointing is.
Ndio upako ulipo.
When you are anointed, you carry you attract.
Ukiwa umepakwa mafuta, unavutia kila kitu.
Anywhere you enter, now things are captured, they are coming on you.
Popote unapoingia, vitu vinakuja juu yako.
So you are highly anointed, but you are the most dirty person.
Kwa umepakwa mafuta sana, lakini ndio mtu mchafu kuliko wote.
Nani ananielewa humu ndani?
Who is getting me inside here?
You are the most anointed person.
Wewe ndio mtu ambaye umepakwa mafuta zaidi, ila kwenye kanisa zima
But in the entire church, you have dated everybody.
umechafua kila mtu.
Man of God, woman of God.
Mtu wa Mungu, mwanamke mtu wa Mungu.
So now you want us.
Kwa sasa unatutaka Hii upako unavuta kila kitu.
This, the oil is attracting everything. Ingekuwepo hela hapa ingebeba, mchanga ingebeba.
If it could have been money here, it could have carried. Sand, it could have carried.
Si ndio? Si ndio?
Yes, Papa. Oh yes.
Look at your neighbor, say neighbor, you have no character, but yet you are anointed.
Mwangalie jirani yako, mwambie jirani, hauna tabia na bado mpako mafuta.
No character, but you are powerful.
Hauna tabia lakini bado una nguvu.
No character.
Hauna tabia,
Very dirty, niko mbele huku. Very dirty, very confused, full of problems.
chafuka sana, chafu sana, umechanganyikiwa sana, umejawa na matatizo kibao.
Matatizo yanakuja kwa watu wenye upako.
Problems are coming to people who are anointed.
If you are not anointed, tatizo la nini?
Eti
Shetani amfuate nani ambaye ana upako? Shetani mwenyewe alikuwa na upako.
kabisa.
Wewe ulikuwa kerubi uliotiwa nini?
Mafuta.
Katika kitabu cha nini? Ezekiel 20 ngapi?
Ezekiel 28.
28. Inasemaje? Wewe ulikuwa kerubi uliofanyaje?
Ulitiwa mafuta.
So kama shetani alikuwa ana upako,
If he had an anointing,
anataka watu wenye nini?
anointing.
You are left with 3 minutes.
Umeacha dakika 3.
I want you to lift up your hands
Nataka uinue mikono yako juu
for 1 minute kwanza and say, Lord,
kwa dakika moja. Useme Bwana,
I paralyze every character
nina paralyze kila tabia ambayo sio kwako.
that is not of you. 1 minute, let's pray.
Dakika moja, can we pray?
Shabada. Lebakada. I want you to pray for your life. Viewers all over the world.
Watazamaji ulimwenguni kote, can you begin to pray? Child of God, remember it is you paralyzing the character. Now they anointed you. Use now that anointing to paralyze every funny character. I paralyze that bitterness. I paralyze that jealousy. I paralyze that gossiping. You can do it. You are anointed, you can do it. Begin to exercise the anointing. You are shaping that anointing. I paralyze that character of jealousy, envy.
Shabada. Malaka deleba.
Shaleko paradia prado.
Shakatele bragadosh. That's, hear me. Where there is God, the devil is close.
Kulipo na Mungu, shetani yupo karibu.
There is a saying that if God has established a church here,
Kuna msemo inasema kama Mungu ameinua kanisa hapa,
the devil's church is next door.
kanisa la shetani liko mlango wa pili.
Satan is close where God is.
Shetani yupo karibu ambapo Mungu yupo.
Akage mbale.
He never stays far.
They lied to you if they told you the devil is running away from God.
Walikudanganya kama walikuambia shetani anamkimbia Mungu.
He does not.
Amkimbii.
Actually, he runs where God is.
Anakimbilia pale ambapo Mungu yupo.
Because where children of God are praying,
Kwa sababu wanapoomba wana wa Mungu,
that is where there is everything that they need. The stars are shining.
nyota zinang'aa,
Favor is there.
kibali kipo.
Why will the devil be in hell when the church is full of grace?
Kwa nini shetani abaki kuzimu wakati kanisa limejawa na neema?
So you come to realize you are a child of God.
Kwa unakuja kugundua
You have given your life to God.
umempa Bwana maisha yako, ukaja kanisani tukakuombea, ukapokea mafuta, lakini bado
You came to church. We prayed for you. You received anointing. But yet, everything went south.
kila kitu kikaenda upande wa pili.
Kikaharibika zaidi.
Everything got destroyed.
And this is where Christians don't understand.
Na hapa ndipo Wakristo hawaelewi.
Jesus, when he's fasting for 40 days,
Yesu alivyofunga siku 40,
on the last day of his fasting,
siku ya mwisho ya mfungo wake,
40 days when Jesus is at the highest level of anointing,
wakati Yesu yupo kwenye kiwango cha juu cha upako,
siku ya 40, the Bible says, na yule shetani akaja kumjaribu.
the 40th day, Biblia inasema kwamba and the devil came to tempt him.
He did not come on day one.
Hakuja siku ya kwanza,
He waited for Jesus to collect grace.
alisubiria Yesu akusanye neema.
Collect it.
Kusanya.
After you are done, I'll come and test you.
Ukishamaliza nitakuja kukujaribu.
If you fall to my temptation, I take what is yours.
Ukianguka kwenye majaribu yangu ninachukua kilicho chako.
So if Jesus fell in those temptations,
Kwa kama Yesu angeanguka kwenye yale majaribu
what he fasted for, he will not be living with it to home.
ambacho angekuwa amekifungia asingeondoka nacho kwenda nyumbani.
That is what the devil does. He waits for us to pray.
Anasubiria tuombe.
Receive anointing.
Pokea upako, chukua neema.
Take grace. Pray for financial prosperity.
Omba kwa ajili ya mafanikio ya kiuchumi.
But when you leave this door,
Ila unapoondoka kwenye ule mlango utakuta ujumbe wa mume wako.
you will find a message of your husband. Very disturbing message.
Ujumbe unaosumbua sana.
When you open your heart into anger,
Ukifungua moyo wako kwa hasira,
that's the moment the devil takes.
huo ndo wakati ambapo shetani anachukua.
Simple like that.
Rahisi namna hiyo.
So what I did for almost 2 hours, anointing you, praying, you rolling on the floor, it is taken in a second.
Kwa kile ambacho nilikifanya masaa mawili ukalala sakafuni kinachukuliwa kwa sekunde.
That is why I said we are creating monsters. Why? Because when you go out and things don't manifest, you start talking bad about men of God and the church. At that church, they are just promising false things. No, remember the message you received after church.
Kumbuka ujumbe uliopokea baada ya kanisani.
Issue sio kanisa.
The issue is not the church.
You cannot tell me what we did yesterday, Mungu hajakiona. Yani it went in vain.
Hauwezi ukaniambia tulichokifanya jana it went in vain. Mungu hajakiona. No sir.
But I tell you, until now, many of you don't have it.
Lakini nakwambia mpaka sasa hivi wengi wenu hamna.
Hauna.
You don't have it.
Mwizi huja usiku kupanda magugu.
A thief comes and sow wheat.
During the night.
Wakati wa usiku.
So prophet, how do I maintain the grace of God?
Kwa prophet, nawezaje kutunza neema ya Mungu?
First of all, you need to understand
Namba moja, unahitaji kuelewa
which area of your life are you going to apply the grace.
ni eneo gani la maisha yako unaenda kutumia neema hii.
And then that's when we can talk of maintaining grace.
Na hapo ndipo tunaweza tukaongea kuhusu kutunza hiyo neema.
The way a man of God is maintaining the anointing is different from the way a business person is maintaining the grace. A man of God,
Mtu wa Mungu,
a man of God, maintaining the grace of God or the grace of ministry,
mtu wa Mungu, kutunza neema ya Mungu au huduma,
neema ya huduma, is different from somebody that is doing business.
the grace for ministry, ni tofauti na mtu ambaye anafanya biashara.
Because the business person is the altars he's fighting
Maana mfanya biashara, madhabahu anazopambana nazo ni madhabahu
are altars that are full of sacrifices of blood.
zimejawa sadaka sana ya damu.
Matajiri wengi mjini wametoa kafara watoto wao, mama zao, wake na waume zao, wamewatoa kafara, wamewafanya kuwa misukule wao.
Many rich people in town, they have sacrificed their children, their mothers, their wives and their husbands. They have sacrificed them.
So you as a business person maintaining grace is different.
Kwa wewe kama mfanyabiashara kutunza neema, mtu wa Mungu
A man of God is not only fighting that, he's fighting hell, the underworld itself.
hapambani tu na hiyo, anapambana na kuzimu yenyewe.
So the way of maintaining grace determines with how you're going to manifest the grace.
Namna ya kutunza neema inategemeana na vile ambavyo unaenda kuidhirisha hiyo neema.
Now look at your neighbor for the last time and say, neighbor,
Mwangalie jirani yako kwa mara mwisho, mwambie jirani,
nimekwambia mwangalie. Alafu mwambie jirani.
jirani,
This is not a show. When I tell you look at your neighbor, look at your neighbor.
hii sio burudani. Nikikwambia mwangalie jirani yako, mwangalie jirani yako.
And say, neighbor,
Neighbor,
so which area are you going to apply this?
kwa eneo gani unaenda kutumia hii neema?
Mr. Employee.
Bwana mwajiriwa,
Amesemaje? Yaani alichopokea jana anaenda kukifanyia mwalimu. Mwalimu wa shule unaenda kufanya nayo nini sasa? Tueleze kule shule. Are you hearing me? So now kuna mwalimu wa shule.
unanisikia? Kwa there is a teacher now,
Are you hearing me? That received the mantle.
unanisikia? Ambaye amepokea vazi,
And then there is an engineer that received the mantle.
alafu kuna engineer ambaye amepokea hili vazi.
Their maintaining of grace is going to be different.
Namna yao ya kutunza hii neema itakuwa tofauti.
An engineer is fighting contractors.
Engineer anapambana na macontractor,
Principalities that don't want him to construct the railway or the roads.
wakuu wa anga ambao hawataki ajenge barabara ama reli,
Politicians that have sat and they don't want him to get the job.
wanasiasa ambao wamekaa hawataki apate kazi.
There is a system of bribe.
Kuna mfumo wa rushwa.
Madam teacher, who is bribing who now in your school?
Mwalimu, nani anakupa wewe rushwa shuleni?
Your biggest problem is the child that the mother is a witch.
Wewe tatizo lako ni mtoto ambaye mamake ni mchawi.
Watoto wengine wanalia darasani. Kila akiingia yule mtoto, watoto wengine umesha notice.
Other children are there.
Now you have received anointing.
Sasa umpokea mafuta.
Listen to me. Even men of God.
Hata watu wa Mungu,
There are men of God that are not called to do deliverance.
kuna watu wa Mungu ambao hawajaitwa kufanya deliverance.
What I do, not every man can do.
Ninachokifanya sio kila mtu anaweza kufanya.
Ni kweli? Them, they are called to preach and teach the gospel.
It is wao wameitwa kufundisha na kuhubiri Injili.
So him, his way of maintaining can be easy.
So namna yake ya kutunza,
Yeye anaweza akala muda wote, akalala muda wote.
this one can eat anytime, sleep anytime.
He can, anaweza asifunge, he can do, he doesn't need a spiritual. Me, I understand when somebody says, I don't need a spiritual father. I look at your life and I tell you, you are very right.
Ninaangalia maisha yako ninajua kabisa wewe uko sahihi.
But if you're facing Lucifer himself, you will need backup.
Lakini kama unakabiliana na Lucifer mwenyewe, utahitaji backup.
Me, one of the ways of maintaining grace, I need somebody that has grace.
Mimi namna ya kutunza neema yangu namhitaji mmoja ambaye ana neema hii.
So that when I fail, when I'm feeling like now it's becoming a problem here,
Ila nikiona hili ni tatizo sasa,
I go and pour out my heart to somebody.
ninaenda ninafungua moyo wangu kwa mtu, ninaongeza nguvu zaidi.
I increase power, more power. But now, pastor maybe or whatever, they don't, perhaps they don't really need.
Pengine hawahitaji hasa
Sababu he's not planning to raise a generation.
kwa sababu hawapangi kuinua kizazi.
Look at your neighbor, say neighbor,
Neighbor,
You are anointed, but I'm anointed differently.
Umepakwa mafuta, ila nimepakwa mafuta kwa namna tofauti.
Nimekwambia mwangalie jirani yako.
I told you, look at your neighbor.
Mwambie mimi nimepakwa mafuta, lakini wewe umepakwa mafuta kiutofauti.
I am anointed, but you are anointed differently.
So prophet, how do I maintain?
Kwa nabii, ninatunza vipi hii neema?
I repeat again.
Ninarudia tena.
What do you do?
Unafanya nini?
The way an apostle maintains grace
Vile ambavyo mtume anatunza neema
is different from the prophet.
ni tofauti na nabii.
Listen to me, children of God.
Nisikilizeni watoto wa Mungu.
There is a kind of music, if some of you listen, demons enter you instantly.
Kuna aina ya miziki baadhi yenu mkisikiliza pepo linakuingia hapo hapo.
Kuna wale mnazopenda nyimbo za nyuma nyuma zile. Unajua zile nyimbo za wale waliokuwa wanapiga bendi ndio zinakukosha, Waswahili wanakwambia. Shanielewa. Kuna nyimbo mama alikuwa anapenda inaitwa Maproso. Mama unakumbuka Maproso? Maproso. Wewe ukisikiaga hivyo yani mapepo yako yanaamka ya ujanani. So now kuna watu level yako wewe, at your level, a music too can bring demons.
Kwa sasa there are people at your level. Mziki tu unaweza kuleta pepo.
Then kuna mtu
And then there is somebody.
a demon entering through music, it's impossible.
Pepo kuingia kupitia mziki ni vigumu.
Sijui naeleweka.
I don't know if I'm understood.
Do you know there are people, just like the way some of you can never feel the presence of God without a worship song.
Kuna baadhi yenu hamwezi kusikia uwepo wa Mungu bila wimbo wa kuabudu.
So if you can, there are some of you that to enter in the dimensions of God, you need some music to be sung, praise team, go, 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 go. And then when you feel like you're in a demon of music can enter you.
Pepo la mziki linaweza likakuingia.
Because music opens you up.
Kwa sababu mziki unakufungua.
But some of us, we can just begin anywhere. Lekuja ata.
Oh yes.
Maliko Paradila Kova. I really don't need a praise team to be there.
Sihitaji praise team iwepo.
So now, a demon, knowing that this one doesn't need music to enter in the spirit, has to look for another way.
Kwa pepo likijua kwamba huyu hahitaji mziki ili kusudi aingie rohoni, inabidi litafute namna nyingine.
So wewe ambaye una flow kwenye the realm ya hayo ya worship and all that, I need to tell you, how do you maintain the level and the dimension of anointing? Usisikilize miziki ya duniani.
Wow.
Okay. Okay, naomba niende nyumbani. My 3 minutes are up. So let's finish up, yes? I hope mmenielewa. So we can end there, right? Yes? Wangapi nimependa kule. Umesemaje? Kidogo tu.
1 minute left, Baba. Prophet Kai.
1 minute. Okay, let me give you 1 minute. So now, angalia jirani yako, mwambie unapenda nyimbo gani wewe?
Kwa sasa, what music do you like? Do you love?
Amesemaje? Maproso. Eti media, what songs do you like? So you are easy.
Kwa wewe,
Now, for other people, they are soft in heart.
kwa watu wengine wana mioyo laini,
They easily get disappointed.
wanavunjika moyo kwa namna rahisi.
Watu huwa ambao wanavunjika moyo rahisi ni wale watu ambao wanapenda. Ama nimekosea?
You are very correct, Baba.
Yaani wewe mwambie tu unampenda uone, atakung'ang'ania huyo. Ila kadalabosh. It's like as if you have told them dunia ni ya kwako. Just say I love you. Oh yeah.
Mwambie tu nakupenda.
Oh my God. Have you seen people falling under the anointing by telling them I love you? Kuna mtu nimemgusa hapa.
So yeye anadanganywa vitu vya kawaida, a gift. Yaani kuna namna akishaona tu unamjali. You know, women have a problem. Look at your neighbor, say neighbor,
Neighbor,
you have a problem.
una shida.
So the devil now knows kwamba the weakness of many women, for example, mfano, they like to be taken care of.
Kwa shetani anajua madhaifu ya wanawake wengi, kwa mfano
Wanapenda kubembelezwa bembelezwa.
wanapenda kubembelezwa.
So a demon will come in a form of a man,
So pepo litakuja kwa namna ya mwanadamu, mkuu wa udanganyifu.
the master of deception. He will tell you the things you want to hear.
Atakwambia vitu unavyotaka kuvisikia.
Alafu the right person amekamatwa na Lucifer, amemfunga funga, yani anaona kama hakuoni vile. The right person, the right man is bound.
Mtu sahihi, mtu mwanaume sahihi amefungwa,
Moyo wake haufunguki kiurahisi kwako, anakuwa na something is troubling him. Yani alafu wale ambao ni wa mapepo ndo analetwa, ndo anakuwa resi hivi.
kuna kitu kinamsumbua.
So they have seen that your weakness, it is man or a person to love you.
Kwa wewe wameona udhaifu wako ni wanaume au mtu kukupenda.
So for you, I will tell you, stay away from anybody that comes and says, I love you.
Kwa wewe nitakwambia kaa mbali na mtu anayekuja kukwambia nakupenda.
If you do that, you are maintaining grace.
Ukifanya hivyo unatunza neema.
Look at your neighbor, say neighbor.
Neighbor,
Ulidhani ikoje labda? Kwamba nije tu niwaambie, funga Jumapili na Jumatano.
ndio hivyo.
This is how you maintain grace.
Hivi ndivyo unavyo maintain neema.
They use your weaknesses.
Wanatumia udhaifu wako.
There are many men of God,
Kuna watu wa Mungu wengi
great ministers. Their ministries fell because their weakness was money.
wahubiri injili wakubwa, huduma zao zilianguka kwa sababu udhaifu wao ni pesa.
Money corrupted them.
Pesa iliwaharibu.
You love money? Oh, yes.
Unapenda pesa?
Okay.
Ndio.
Okay. So they look at the balance of your anointing.
Kwa waliangalia balance ya upako wako.
So if we bring people in the ministry that have money,
Tukileta watu kwenye huduma ambao wana pesa,
yes, they have what?
yes papa, money,
Money. That money, if we inject in the ministry
tukaichomeka hiyo pesa kwenye huduma na kaichukua hiyo pesa,
and he takes the money, he will be listening to what we tell him.
atakuwa anasikiliza tunachomwambia.
Atakuwa anafanya nini?
Anasikiliza tunachomwambia.
Great ministers in this world
Wahubiri wakubwa kwenye hii dunia wameanguka.
have fallen. That is why it is important for a man of God or a woman of God, when you enter, you pray for God to prosper you.
Ndio maana ukiwa unaingia kwenye huduma, umuombe Mungu akufanikishe.
You will not be surprised.
Hautoshtushwa.
I've seen men of God falling because they were bought a car. A car ililetwa gari. Gari likawa msiba wake. Gari.
Akaa
He was excited to get the car. The car came from a Satanist.
gari ilitoka kwa mwabudu shetani, and they got an accident and they died.
Akapata ajali akafa. So some of you, how do you maintain grace? Do not receive gifts.
Kwa baadhi yenu msije mkapokea zawadi.
Msipokee zawadi.
Don't receive gifts.
Kuna baadhi yenu msipokee nini?
There are some of you don't receive gifts.
Chochote kinachokuja usipokee.
Anything that is coming, don't receive.
Oh yes. Abraham akasemaje? Sitopokea chochote. Msije mkasema mmemtajirisha Ibrahim.
So that you may not say that you have made me rich.
He refused riches so that people may not glorify themselves.
Alikataa utajiri.
Akamkosa Bwana. What was the weakness of David?
Udhaifu wa Daudi ulikuwa nini?
The weakness of David was not women.
Udhaifu wake ulikuwa sio wanawake.
It was not a woman.
Ilikuwa sio mwanamke.
The weakness of David was in the wrong season, was doing the wrong thing.
Alikuwa kwenye majira ambayo sio sahihi, akifanya kitu ambacho sio sahihi.
Biblia anasema mwanzo wa mwaka wafalme wakiwa wanaenda vitani, Daudi alibaki nyumbani kwake.
The beginning of the year, when kings were going to war, David remained at home.
So if David was just away from home that day, asingekutana na Bathsheba.
Oh yes.
So some of you, it is the environment you are in.
Kwa baadhi yenu ni mazingira mliopo.
How will, prophet, I want to maintain anointing grace. Talk, acha kazi, resign.
Acha kazi.
Mazingira ya kazini kwako
The environment of your workplace has a problem.
yana shida. Hapo sasa ndo tunarudi.
There now, we come back.
How deeply do you really want to walk with God?
Unataka kutembea na Mungu kiasi gani?
How deeply can you sacrifice?
Unawezaje kutoa sadaka kwa kina namna?
How deeply can you sacrifice?
Ni kwa kina kiasi gani?
Are you willing kuacha kazi?
Uko tayari to leave your job?
Kwa sababu mazingira ya kazi hayamfurahishi Bwana,
Because the environment of your job does not please God,
hayakuongezi kiroho,
does not elevate you spiritually, does not help you.
hayakusaidii. But the devil is using the people around.
Lakini shetani anatumia watu waliokuzunguka.
Baadhi yenu makazini ni wauni tu wa kawaida kama wauni wengine mjini. Geuka jirani yako, mwambie prophet anaongea na wewe.
The prophet is speaking to you.
Yaani nawaambia kiukweli kabisa, yaani wengi wenu makazini kwenu nyie ni wauni kabisa kabisa.
Some of you are hooligan. Most of you are hooligans like any other.
Yaani, and when I'm saying wauni sio kwamba labda wewe you know, yani mimi huko kazini I'm a different human being.
Unajua kabisa kwamba kazini mimi ni mwanadamu tofauti.
Yaani you have two characters.
Una tabia mbili.
Ya nyumbani, ya church na ya kazini. Yaani when we put the two of you here, we are different. A demon and a Christian.
Tukiwaweka ninyi wawili, pepo na Mkristo.
So how do you maintain?
Kwa unatunzaje?
Come out of that environment.
Toka kwenye mazingira.
Just like David, if he was just not around that place,
Kama singekuwepo katika lile eneo,
Daudi asinge tu kuwepo kwenye ile eneo siku ile, asingemtenda Bwana dhambi.
if David was not around that place, he could not sin against God.
Now I repeat again a question.
Narudia tena swali.
What you have received, unaenda kuitumia kwenye nini?
Ulichokipokea, where are you going to use the anointing?
Because where you're going to use that anointing,
Maana unapokwenda kutumia huo upako kwenye ile eneo, ndipo ambapo mtego wako ulipo.
in that area, that is where your trap is. That is where your elevation is.
Hapo ndipo kuinuliwa kwako ulipo.
That is where your test is.
Hapo ndipo jaribu lako lilipo.
You will be tested.
Utapewa mtihani.
Hamna mtu ashayepokea kitu kutoka kwa Mungu afu hajajaribiwa na shetani.
Very true, Baba.
There is nobody that received anything from God without the test of the devil.
Hakuna yeyote ambaye alipokea chochote toka kwa Mungu bila kujaribiwa na shetani.
Even me, your man of God, when you received me, your faith was tested.
Hata mimi mtu wako wa Mungu, ulivyonipokea, imani yako ilijaribiwa.
Umepigwa kulia kushoto na kila suddenly yani siku zote church was not a problem until you submitted to me. Church became a problem to people.
Kanisani ikawa shida kwa watu.
Yani maisha yako yote hamna mtu alikuwa na issue na kanisani.
All your life, no one had issues with your church, whether you go or you don't.
Uende usiende utajijua. Siku ulivyosema huyu prophet, this is my spiritual father,
The day you said this prophet ni babangu wa kiroho,
watu ambao hawajawahi hata kuongelea nao kanisani, suddenly they are talking about church.
people that you never spoke about church, ghafla wanaanza kuongelea mambo ya kanisani.
You know something is happening in that area.
Unajua kuna kitu kinatokea kwenye hilo eneo.
Nani amenipata kidogo? So I want to encourage you.
Ninataka nikutie moyo.
This week, let us enter fasting.
Wiki hii tuingie kwenye mfungo.
Mimi sitokupangia siku.
I won't give it days.
But at least get 2-3 days of fasting.
Lakini pata siku mbili tatu za mfungo na uombe.
And pray. The best way you can do with your anointing is pray for the grace.
Namna bora ambayo unaweza kufanya kwa ajili ya hiyo neema na huo upako ni kuomba.
Mungu, umenipa kitu kizito, nisaidie kukitunza.
Father, you have given me something heavy.
Ni maombi machache sana.
Help me to preserve it.
Nisaidie nisikipoteze.
Kitunze. That I don't lose it.
Some of us, when we felt like we are losing the grace,
Baadhi yetu tulipoona tuna poteza neema,
we submitted to people and said, I don't know how or where.
tulisubmit kwa watu. Nasema sijui kivipi au wapi.
So let me just be close to you.
Ngoja tu nikae karibu na wewe.
When I see you do, I will do.
Nikikuona ukiwa unafanya nitafanya.
I'll follow what you are doing.
Nitafuata unachokifanya.
Lakini baadhi yenu, kuna watu, people are watching me online.
Some of you. Kuna watu wananitazama mtandaoni.
You are far in another nation.
Uko mbali kwenye taifa jingine.
You're asking, so how will I maintain the grace I've received?
Unajiuliza nita maintain vipi neema niliyopokea?
How does a business person maintain?
Fanya biashara na maintain vipi?
Sacrifice should be, yani you sacrificing, you cannot escape it.
Wewe kutoa sadaka huwezi kukwepa.
Sadaka, sadaka, ma tithe, yani wewe, if you want to be a financial pillar, that you need to, you not, it should be a ritual.
Inatakiwa kuwa tambiko lako
Ibada yako, yani moja ya ibada zako za kila siku maishani mwako is giving.
ni kutoa.
Hata kule barabarani, just mpe mama fulani tu ambayo yuko anaombaomba. Make sure every day hata 3,000 ikutoke.
Hakikisha even 3,000 come out of you.
Because your enemies are sacrificing their children.
Kwa sababu adui zako wanatoa dhabihu ya watoto wao.
Child of God, I could never deliver people that I've delivered in my life na mapepo yao if I was not living a life of sacrifice. Because altars.
Ningekuwa sikomboi watu kwenye matatizo yao ya kina waliokuwa nao, kwa sababu madhabahu.
Do you know how many demons I've cast out and dealt with and sent to the pits of hell?
Unajua ni mapepo mangapi nimeyatoa na kuyarudisha katika mashimo ya kuzimu?
All that, it is a sign of a man of sacrifice.
Yote hiyo ni ishara ya mtu wa sadaka.
You can't fight altars that have shed blood if you are not a woman or a man of sacrifice. It cannot work.
Haiwezi kufanya kazi.
Prayer can never cast out a demon that blood of a child has been poured upon.
Maombi hayawezi kukemea pepo ambalo damu ya mtoto ilimwagwa juu yake.
Mtu mchawi kamchinja mtoto wake. Wewe unatoa 2,000 kanisani, you need grace.
Unahitaji neema.
Look at your neighbor, say neighbor.
Neighbor, you
Wewe, December hii hapa hii.
this December
Things are happening in the atmosphere.
mambo yanatokea katika anga.
You better change your mindset.
Ni bora kubadilisha mtazamo wako.
Hey, man, me, I'm a child of a pioneer. Me, they will never touch me. Oh.
Mimi hawatonigusa.
Hey. Me, oh, me, they don't.
Mimi hawezi kunigusa.
Me, I will eat ice cream and sleep. But you?
Lakini wewe,
Okay. So the prophet has prayed for you, taught you, laid hands on you, stepped on you.
kwa nabii amekuombea, amekufundisha, amekuwekea mikono, akakukanyaga.
I've done everything.
Nimefanya kila kitu.
Imagine we are soaking handkerchiefs kwenye ndoo in church.
Tunazamisha vitambaa kanisani kwenye ndoo.
What more do you want me to do?
Wewe unataka nifanye nini tena?
I've done everything that I should do. Mimi nimefanya kila kitu.
Nimefanya kila kitu ambacho ninaweza.
Now the game is in your hands.
Sasa mchezo uko mikononi mwako.
The way you are going to live,
Vile unavyokwenda kuishi,
live like somebody that is carrying something precious.
ishi kama mtu ambaye anabeba kitu cha thamani.
Narudia tena. Narudia tena.
I repeat.
Many of you, namalizia, this is my last statement.
Wengi wenu, hii ni kauli yangu ya mwisho.
You came to me
Mlikuja kwangu
when you are where you are.
mlipokuwa hapo mlipokuwa.
Then we started moving.
Tukaanza kutembea.
I started pulling you, pulling you, pulling you.
Nikaanza kuvuta. Nikaanza kuvuta, nikakuvuta.
Then when you reached a certain place, remember, child of God, me, I am enjoying today, God is answering me prayers of 4 years ago.
Ulipofika mahali fulani, kumbuka mwana wa Mungu, mimi leo Mungu ananijibu maombi ya miaka 4 iliyopita.
Wewe umeanza kuomba January this year.
You began to pray mwezi wa kwanza mwaka huu.
That is when you really understood spiritual things.
Ndipo ulipoelewa mambo ya rohoni.
And then you are expecting in your small medulla oblongata to be moving in my dimensions.
Alafu unatarajia kwenye akili yako kutembea kwenye viwango vyangu.
If you ever try to compare with me, you will be frustrated.
Kama ukijaribu kujilinganisha na mimi lazima utasumbuka.
So you accept that you are a child
Wewe tukubali kwamba ni mtoto
and you still need a few years also.
na bado unahitaji miaka kadhaa pia.
Sasa the problem with the church and the body of Christ,
Tatizo la kanisa na mwili wa Kristo
when there is, wewe ndo upo kwenye class number 3.
ndio kwanza kwa darasa la 3.
Mimi niko nimegraduate university.
Nimeshamaliza chuo mimi, nimehitimu.
So you are meeting demons who are class number 3.
Kwa unakutana mapepo ya daraja la 3.
Though you are walking with me, haimaanishi hautopitia madarasa yako.
Japokuwa unatembea na mimi. It does not mean that you won't go through your classes.
It will just be easy. Now nitakuelekeza tu hapa kaa, hapa simama, hapa fanya hivi, pita hivi.
I'll show you that. Here stand, here sit.
But it doesn't mean mimi nitakubeba nianze kukimbia na wewe.
Do this.
No, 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 no. You will walk. You will open your own doors.
Utatembea. Utafungua milango yako mwenyewe.
Because I'll tell you that is a door open.
Maana nitakwambia huo ni mlango, fungua.
Now take a few steps.
Chukua hatua kadhaa.
Stop.
Simama.
Let them pass.
Acha wapite.
Now come.
Njoo.
Like that. I am guiding you.
Hivi. Mimi nakuongoza tu.
But the process is still long.
Lakini mchakato bado ni mrefu.
That is when I see people leaving me going to other churches.
Ndio maana naona watu wakiniacha wanaenda makanisa mengine.
You are going to begin another process again.
Unaenda kuanza mchakato mwingine.
The prophecies I prophesy to you, they are going to prophesy to you. They are taking you back to the day I prophesied to you.
Unabii ninaokutabiria ndio huo huo ndio wanaenda kutabiria, wanaenda kurudisha darasa la kwanza siku ile.
I prophesied to you a year ago, 2 years ago. So the day they are giving you your prophecy, they have pulled you back to last year.
Nilikutabiria miaka 2 iliyopita. Kwa siku wanakupa unabii wako, wamekuvuta wanakurudisha mwaka jana.
When me, I finished that phase, I was already delivering you.
Akati mimi nilishamaliza hiyo phase. Tayari nilikuwa nakukomboa.
Lift up your hands and say, every demon pulling me out of my destiny,
Inua mikono yako juu. Kila pepo linonivuta nje ya
break in the name of Jesus.
break in the name of Jesus.
Can we pray 1 minute?
Tunaweza kuomba dakika moja.
Shadaba. Alabadabadosh.
Begin to pray now.
Lift up your hands.
Inua mikono yako juu.
Imagine someone comes and tells minister today,
Pata picha. Na mtu anakuja anamwambia minister leo.
I'm seeing you a man of God.
Inamuona mtu wako Mungu.
Me, I'll laugh.
Mimi nitacheka.
I'll laugh at minister and the person.
Nitamcheka minister na huyo mtu.
Because what he's doing, I did it, I don't know how many years now.
Kwa anachokifanya. Many years.
So you see how you're pulling yourself back.
Unaona vile ambavyo unajivuta mwenyewe nyuma.
Imagine right now, me, I go to a place and someone says, I am seeing you a prophet.
Pata picha, nenda mahali afu mtu anasema naona wewe ni nabii.
Sio kwa nini mnajirudishaga nyuma wana Mungu.
I don't know why are you pulling back yourself, children of God.
Lift up your hand. Let me remove that confusion.
Ngoja niondoe huko kuchanganyikiwa.
Lift up your hands.
Inua mikono yako juu.
Why don't you know that you're born great?
I know Baba.
It's like eti mtu aje sema mwambie Mama Apostle, Mama Apostle, naona umebeba mafanikio. Mama, hujui kama umebeba mafanikio? I'm not saying that it's bad to receive prophecy, but there is a right now, I don't need prophecy.
Sijasema ni vibaya kupokea unabii. Sasa hivi sihitaji unabii mimi.
Me, I don't need prophecy.
Mimi sihitaji unabii.
I need grace.
Nahitaji neema.
You're going to prophet to prophesy to him.
Unaenda kwa prophet kumtabiria.
In the realms of the spirit, I'm seeing in the next few years, God will elevate you, you'll be known worldwide. If you're still moved with prophecy when you have been in this place, when in Shamba kawaida.
Kama bado unaendeshwa na unabii na bado uko mahali hapa, wewe ni mshamba wa kawaida tu.
If deliverance, we do the best in this place.
Yes papa.
The problem is this.
Tatizo ni hili.
You didn't know. You did not know that grace comes with battles.
Haukujua. Haukujua kwamba neema inakuja na vita.
And that deeper you go with God,
Na kina unavyokwenda na Mungu
you'll find the serious spirits.
utakutana na roho ambazo ziko serious kwa
You will never encounter the devil, Lucifer himself,
Lucifer. Hautokutana naye
unless you have touched him somewhere.
isipokuwa umemgusa mahali.
You will never go far to the highest levels with God
Hautoenda kwenye kimo cha juu na Mungu
if Lucifer has never visited in your house.
kama Lucifer haja kutembelea nyumba yako.
Child of God, I was visited physically.
Nilitembelewa na Lucifer physically.
You're going through problems, you huwezi kulipa rent. What are you saying? Me, physical devil of yours came.
Shetani wako alikuja.
The devil.
Shetani.
You are praying against the devil.
Unaomba dhidi ya shetani.
You don't know what you're praying. You actually shouldn't be praying against the devil.
Au hutaki kuomba dhidi ya shetani.
Pray you meet him.
Omba ukutane naye.
Because unless you meet him, you'll never meet God.
Kwa sababu usipokutana naye huwezi kukutana na Mungu.
Hey. Okay. The Elohim, the creator of the universe, aje nyumbani kwako kwa sababu una shida gani? Umeona? If you need serious security, it's because you have serious threats.
Kama unahitaji ulinzi wa hatari ni kwa sababu una
Ulinzi wa hali ya juu unakuwa kwa mtu mwenye vitisho ambaye anatishiwa maisha yake na watu wa hali ya juu. Ukiona taifa linamlinda mtu, ujue kuna taifa lingine linataka ule mtu afe.
Oh yes.
You hutaki. No battles. You have received grace. You want love, money. That you love good things,
Unapenda vitu vizuri
but you don't want problems. But I tell you this,
ila matatizo yataki. Nakwambia hili, watakuja.
they will come, and some already began.
Na baadhi wameshaanza kuja.
Ili wakuibie.
So that they may steal.
Don't be fooled.
Usidanganywe.
For 1 minute, as we are closing, I want you to just say, God,
Kwa dakika moja tunavyofunga, nataka tuseme Mungu,
Thank you.
Asante.
And help me to maintain.
Na nisaidie kutunza
Through your wisdom.
kupitia hekima yako.
Kwa sababu to be honest, kila mtu atajua na kugundua taratibu mwenyewe.
Everyone shall know and realize themselves.
We need the wisdom of God.
Tunahitaji hekima ya Mungu.
Can we pray?
Tunaweza kuomba.
Can we pray?
Tunaweza kuomba.
The wisdom of God to come upon us.
Hekima ya Mungu.